Baada ya kuzungumza na mzee, sasa tumekuja tumekutana na vijana hapa ambao watakwenda kutuambia maoni yao, lakini ushauri na mambo mengi juu ya dawa ya 4A9 ambayo inatengenezwa na Dr. T.R.Msigwa. Kijana, mambo vipi?
Salama salama, habari zako?
Safi, kwema?
Kwema kabisa, sijui wewe.
Salama. Kwa majina matatu naomba ujitambulishe.
Kwa jina naitwa Salum Maulidi Magubikila au kwa jina maarufu ambalo hapa kijiweni linizoea naitwa Pesa.
Ni mkazi wa maeneo gani?
Mimi ni mkazi wa maeneo haya Ng'ambo Lumemo au kijiji cha Lumemo, kitongoji cha Lumemo A.
Vipi, umeoa?
Mimi na mke ndio.
Una mke, una mtoto?
Mtoto bado sijaweza fanikisha.
Sawa. Labda ulishawahi kusikia, kuona juu ya dawa ya 4A9?
Ni kweli nimesikia na pia nimeona kwamba kuna bi mkubwa wangu pale mtaani alishawahi kutumia hizo dawa na kiukweli ikamsaidia, ikamponyesha, na sasa hivi hata akiendelea kutumia zile dawa na kuwa na nguvu kidogo ya kufanya hata kazi nini, kutokana na ile dawa na kuwa inamsaidia.
Sawa, kutokana na mama yako ameweza kusaidiwa na dawa hii ya 4A9, je, una ushauri gani au unatoa maoni gani juu ya dawa hii?
Kwa maoni yangu au ushauri wangu, Watanzania tusiogope kutumia dawa au kusikia tu maneno ya watu kwamba dawa si ukitumia inakuwa hivi. Hapana. Nenda kwa dokta utibiwe ili kusudi ujue matatizo yako. Na kweli kusema kweli dawa inasaidia. Uongo zambi, ukweli ni kusema dawa ipo vizuri. Hata bi mkubwa wangu kweli imemsaidia na sasa hivi anakuwa anaendelea salama.
Watanzania wengi wameshatumia dawa hii katika mikoa tofauti tofauti ya nchi hii ya Tanzania, lakini dawa hii imekuwa kwa ukubwa sana katika halmashauri ya wilaya ya Kilombero, lakini katika mji wa Malinyi, lakini Mahenge huko Ulanga. Je, unawaambiaje wakazi wengine ambao hawajawahi kutumia dawa hii?
Na kama wakazi wengine au Watanzania wenzangu, nawapenda kuwashauri kwamba dawa ipo vizuri, wapende kutumia, yani wasisikie tu maneno ya watu, yani kwamba wanavyoona na matatizo wanaenda kuonana na Dokta Msigwa, anawatibia vizuri kabisa, na dawa kusema kweli inasaidia. Na washauri waende kwenye matibabu.
Nini akiongeze ili dawa iweze kufanya kazi vizuri zaidi?
Yaani hapo ni kuongeza, kwa upande wangu naona ongeze tu umakini wa utengenezaji wa dawa ili kusudi mgonjwa anavyotumia awe imara zaidi.
Wewe ulishawahi kutumia?
Kwa upande wangu mimi sijawahi kutumia, ila kwa sababu naona kwa bi mkubwa.
Je, unafikiria nini labda kuhusiana na dawa ya 4A9 wewe kama wewe?
Mimi na kwangu mimi upande wangu naona sawa tu.
Unaona sawa? Je, upo tayari kutumia dawa ya 4A9 endapo utajikuta una shida yoyote ambayo imejitokeza kwa upande wako?
Yaani kwa upande wangu mimi shida itakavyontokeza muda wowote na saa yoyote, mimi nipo tayari, kwa sababu nimeona na naamini kama kweli ile dawa ina nguvu ya kumsaidia binadamu.
Sawa, tumezungumza na mmoja kati ya vijana ambao wanapatikana hapa katika kitongoji hiki cha Ng'ambo Lumemo au Lumemo. Baada ya kuzungumza naye, lakini tuna kijana mwingine ambaye tuko naye hapa pembeni ambaye naye atakwenda kuzungumza na kutuambia maoni yake, ushauri wake kwa ujumla juu ya dawa hii ya 4A9, ufanyaji kazi wake, au kama kuna mtu ambaye anajuana naye au yeye mwenyewe ametumia, kutuambia je, uhalisia wa dawa hii upoje. Tupo na kijana mwingine hapa. Bwana, mambo vipi?
Fresh blaza, niambie.
Safi, kwema?
Kwema, sijui wewe.
Safi bwana, kwa majina yako matatu tuambie.
Kwa majina naitwa Hussein Sudi Bomola, ni mkazi wa Ng'ambo Lumemo, Lumemo A.
Sawa, je, ulishawahi kusikia au kuona dawa ya 4A9?
4A9 nilishawahi kuisikia na watu wanatumia, lakini kwa Lumemo hii manake wametumia watu wengi na inawasaidia.
Sawa, kiuhalisia kama wewe umeshaona tayari kuna watu wengi wametumia na ushuhuda unao kwa watu tofauti tofauti ambao wametumia. Je, unawaambia nini watu ambao wametumia lakini pia wengine ambao hawajatumia 4A9?
Kwa ambao waliotumia wanasema kweli dawa inawasaidia, ambao hawajatumia hao wanakuwa wengine wana mashaka kwamba dawa haitibu au inatibu. Lakini kwa mimi na ushuhuda wangu nafahamu kwamba dawa imefanyeje, dawa inasaidia na inatibu.
Na dawa ipo vizuri.
Sawa, kipi Dr. Msigwa unamshauri akiongeze kwenye 4A9 ili iendelee kufanya kazi katika ubora zaidi?
Tulikuwa napenda kwamba 4A9 itengenezwe kwa ubora mzuri ambao itakuja kuweza kwamba kukadi kwenye maduka ya dawa ili mradi sisi tuweze kuipata kwa urahisi.
Sawa, je, wewe mwenyewe ulishawahi kuitumia 4A9?
Sijawahi kuitumia.
Sawa, je, endapo kama kutakuwa kuna tofauti yoyote katika mwili wako au kuna tatizo yoyote katika mwili wako, je, upo tayari kutumia 4A9?
Niko tayari kutumia kwa sababu ni dawa ya asili na haisumbui na haina madhara yoyote.
Sawa, wapo watu wengi ambao wametumia 4A9 lakini wameshatoa ushuhuda tofauti tofauti katika mikoa tofauti tofauti katika nchi ya Tanzania. Kiujumla, wananchi wote au Watanzania unawaambia nini kuhusiana na kwenda kutumia dawa hii ya 4A9?
Nawaambia tu wawe tayari kuitumia dawa hii ya 4A9 kwa sababu imefika Ifakara muda mrefu na inafanya kazi kwa muda mrefu. Kama ingekuwa haitibu na wala ingekuwa inasumbua mpaka leo isingekuwepo. Na washauri watu wa Mahenge, Mlimba, labda ni Malinyi, wao pia wafanyeje waweze kuitumia hii dawa na sehemu zinginezo, kwa sababu dawa inasaidia, na kama ingekuwa isaidii maana yake isingekuwepo mpaka leo 4A9 Ifakara.
Shukrani sana.
Asante.